Okay, ndugu wapenzi watazamaji, karibu tena katika siku ya leo ya kipindi cha Inspirational Talking. Na moja kwa moja katika siku ya leo tutakwenda kuzungumzia nguvu ya maamuzi. Unajua kwamba tunapofanya maamuzi fulani ndio atakao determine maisha yetu ya baadaye yatakuwa vipi. Tukifanya maamuzi leo ndio atakayoamua kesho yetu itakuwa vipi. Na tukitaka kesho tuishi maisha mazuri, basi ni dhahiri tukubali kufanya maamuzi ambayo ni sahihi au kufanya maamuzi ambayo ni mazuri. Tunajifunza kwa tai. Tai ana uwezo wa kuishi miaka 70 na kuendelea, lakini tai anapofikisha umri wa miaka 30 mpaka 35 au 40, lazima kuna maamuzi fulani tai ayapitie ili aweze kufika ile miaka 70. Je, ni maamuzi gani ambayo tai anayapitia au ni maamuzi gani ambayo tai anayafanya? Tai akifikisha miaka 30 au miaka 35 au 40, mdomo wake huwa unapinda. Kwa ina maana kwamba tai anashindwa kukamata kitoweo cha yeye kula. Vivyo hivyo manyoya yanayokaa kifuani mwa tai huwa yanajaa na yanamfanya tai anakuwa mzito kupaa. Kwa kitu ambacho tai atakifanya ni lazima akubali kupitia maamuzi yenye afanye maamuzi yenye maumivu ndani mwake. Kwa kitu ambacho atakifanya tai, moja kwa moja atapaa mpaka kwenye mlima mrefu na atatafuta jiwe kubwa, ataenda kuvunja ule mdomo wake. Hem, jaribu kutazama ni maamuzi anayofanya tai ni maamuzi ambayo yana maumivu ndani mwake. Sio maamuzi madogo madogo, ni maamuzi ambayo yana maumivu. Kwa atavunja ule mdomo. Tukumbuke kwamba kipindi anavunja mdomo nikubali, lazima tai akubali kuumia. Baada ya kuvunja ule mdomo, atakaa wiki 5 mpaka wiki 6 anasubiri mdomo mpya wote. Mdomo mpya ukishaota, tai atakachokifanya atapitia tena kipindi kingine cha maamuzi magumu au kipindi kingine cha maumivu. Tai atafanyeje? Tai atakachokifanya kwa kutumia mdomo wake ule ambao umeota mdomo mpya ambao ni mdomo mkali zaidi, atanyofoa manyoya ambayo tayari yaliota kifuani mwake. Na atasubiri tena kwa wiki nyingine kadhaa manyoya kuweza kuota, ndipo tai ataanza safari mpya ya maisha. Nadhani imefurahisha. Tai amefanya maamuzi ambayo ni sahihi na ni maamuzi ambayo ni magumu. Hasa vijana tulio wengi au wanadamu tulio wengi tunaogopa kufanya maamuzi fulani kutokana na maumivu. Yawezekana kwamba maamuzi utakayoyafanya leo yatakufanya jamii kutenge au jamii kucheke. Lakini kumbuka kwamba maamuzi unayoyafanya yana matokeo makubwa chanya kwa maisha yako wewe na sio maisha yako tu, hata kwa jamii inayokuzunguka. Nadhani ni wengi sana ambao tunafanya maamuzi lakini hatujui kwamba maamuzi tunayofanya yanakuwa na matokeo gani. Tukumbuke kwamba matokeo sio kwa ajili yako mwenyewe tu, matokeo ni kwa jamii nzima inayokuzunguka. Jifunze kufanya maamuzi sahihi, jifunze kufanya maamuzi kwa wakati sahihi. Usiangalie ni magumu au ni maumivu kiasi gani utakayoyapitia. Fanya maamuzi ambayo ni sahihi. Ukimtazama mtu mmoja, ni inspirational speaker mmoja mkubwa sana duniani, anaitwa Les Brown. Les Brown ni mtu ambaye alikuwa ni mental retarded. Les Brown alikuwa ni mtu ambaye alichelewa kuongea, ni mtu ambaye hakuwa na elimu, lakini alifanya maamuzi sahihi, akasema kwamba mimi nitakuwa ni mtu ambaye ni mhamasishaji, nitakuwa ni mtu ambaye nitaongea na jamii na jamii kubwa itanisikiliza. Les Brown hakuwa na elimu, lakini alitamani kuongea na watu wenye elimu. Alifanya maamuzi ambayo sahihi. Alifanya maamuzi gani? Aliandaa inspirational speeches nyingi nyingi na kwenda kuzungumza na wale watu, na watu jamii ilimpokea na ilienda kumsikiliza kwa kile alichokwenda kukisema. Mpaka leo hii tukizungumzia inspirational speaker duniani ambao wanalipwa hela nyingi kwa kuongea ni Les Brown. Ni kwa sababu gani? Ni kutokana alifanya maamuzi sahihi na akafanya kile ambacho anakipenda. Kwa ukiwa kama kijana unasoma, ukiwa kama kijana uko katika sehemu mbalimbali, usiogope kufanya maamuzi. Usitazame kwamba ni vikwazo kiasi gani utakavyokutana navyo. Kuna maamuzi mengine ambayo utayafanya rafiki zako watakwambia kwamba hutoweza, au kuna maamuzi ambayo utayafanya rafiki zako watakwambia kwamba hutofanikiwa. Usiyatazame yale maamuzi. Cha msingi angalia nguvu iliyopo katika maamuzi yako, na kama maamuzi yana matokeo ambayo ni chanya, basi yafanye pasipo kurudishwa nyuma, pasipo kukatishwa tamaa. Kwa hiyo kwa siku ya leo nisiwe na mengi sana kuongea, lakini kitu pekee ambacho naweza kuasa kama kijana, jifunze kufanya maamuzi ambayo ni sahihi kwa wakati ambao ni sahihi. Kwa jifunze kufikiri kulipo sahihi, kwa sababu maamuzi ambayo maisha ambayo tunaishi sasa hizi yanatokana na maamuzi yetu. So fanya maamuzi sahihi, ishi maisha sahihi. Asante sana.